Familia za watu sita walioaga dunia baada ya ndege inayomilikiwa na shirika la AMREF kuanguka eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu, wamefika katika makafani tofauti kutambua miili ya wapendwa wao. Katika eneo la mkasa, shughuli za kusaka mitambo ya ndege hiyo zimeendelezwa siku nzima, huku jamaa za watu wawili walioangamia baada ya kuangukiwa na ndege hiyo wakiwa nyumbani wakielezea matukio ya kabla ya ajali hiyo. Miongoni mwa familia hizo ni Mercy Nafula ambaye alimpoteza mwanawe wa umri wa miaka 13 Yvonne Nasimiyu.
Watoto wangu walitoka asubuhi wakienda salon, walikuwa watoto watatu na sister yangu wakiwa wanne. Wakati walianza kushuka huyu mkubwa, kafika time za lunch, kaambia huyu mdogo arudi home apike chakula. Katika harakati ya kurudi home kupika chakula, ndio hiyo tukio likatokea, nikapata mtoto wangu akiwa ndani. Nimelea mtoto wangu nikiwa peke yangu, nimeng'ang'ana nao as in single mother. Sasa nimepigwa na butwaa kwa sababu sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi, cause kila kitu yangu iliharibikia hapo, kama ni manguo ya biashara ilichomekea hapo. Everything, sina hata birth certificate za watoto. Niko na mtoto mkubwa ako grade 8, huyo mwingine ako PP1. Kila kitu imeharibikia hapo, so iko tu hivyo. Chenye naweza tamba tu mnisaidie ni venye nitaona mtoto wangu, nishughulike naye mpaka venye mtanisaidia aende azikwe home.